Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mechi salama, sio? Of course ilikuwa mechi tough, tough games kidogo, sio? Tumeanza slow, lakini tulikuwa tuna progress kila baada ya muda. Tumecheza first half hatukucheza vizuri, second half tumerudi baada ya kufanya kusawazisha kile ambacho kimetokea first half, tumecreate chance, second half ilikuwa better, so, especially 20 minutes end of the games tumejaribu create nafasi hatukuweza kuzitumia. Yeah, that is football. For me I'm happy for performance. Of course hatukupata kutia goals na mpira uko, lakini jambo la msingi kwamba tumetengeneza nafasi, sio? Tumetengeneza nafasi hatukuweza kuzitumia. Ni kazi yetu sisi kama walimu sasa kurudi kwenye uwanja wa mazoezi kujaribu kurekebisha yale makosa ambayo yameonekana ili tuweze kuwa vizuri zaidi katika mechi ambayo inafuata, sio? Kwa hivyo mi kwa performance that is fine. We graduate. Mimi nafikiri mpira unachezwa popote katika dunia sasa, sio? Doesn't matter unacheza nyumbani au ugenini. Jambo la msingi ni kuhakikisha kwamba mnajipanga kutafuta kucheza vizuri baada ya makosa ambayo yameonekana kama ambavyo mmesema mwanzo, sio? Tumekuja tumecheza, tumeona baadhi ya makosa yameonekana. Nafikiri ni wakati wa kurudi kwenye dressing room kuhakikisha kwamba tunasawazisha kile ambacho kimeonekana. Mpira unachezwa popote. Mimi naamini tutapata matokeo hata away. Kwa hivyo mimi nafikiri ni kwanza niwapongeze wachezaji, sio? Performance yao imekuwa nzuri. Ingekuwa hatujana performance nzuri, ingekuwa kidogo kuna wasiwasi, lakini performance that's mean unaonekana na create nafasi, unaona kuna baadhi ya vitu vichache tunahitaji kurekebisha. Nafikiri kuna vitu viwili ambavyo tulizingatia. Kwanza tumeangalia Ethiopia kwa muda mrefu, tumeona strong point zao na weakness point zao. Hatujaondoka tukaja tukaamua mchezeshe fulani na fulani. Kwa tumeangalia tukaona wana strength yao iko upande wao wa kulia, sio? Kwa hivyo of course ni wachezaji ambao wanafanya rotation, kufanya piston maana yake kimjia Kibabage na Mohamed Hussein wanafanya rotation, sio? Na naamini ime work out. Especially alipoingia Lukindo Usindo imezidi na tumecreate nafasi, tumepata cross. Kwa hivyo ilikuwa ni game strategies, tumeangalia zile strong point zao na tukajaribu kublock. Unajua Ethiopia wanajaribu kumanage mpira, tukaamini kwamba tukitia watu wa aina ile tunaweza kufanya crowd na kuweza kuwa manage, na naamini tumefanikiwa kwa sababu sijaona Ethiopia ku create space. Tunacheza na Ethiopia, nimesema is strong team, is very good side walikuwa wanarudi kwenye position na especially katika eneo la ulinzi, sio all the time ilikuwa 9 9 8 players hawaondoki, sio sawa. Kucheza na timu ambayo inacheza katika block is no easy, eh? It's not easy. Tumejaribu kucheza kwa combination katikati, imeshindikana. Tumepita kwa flanks kidogo, kulikuwa kuna unafuu kiasi fulani, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri tuna kila mchezaji wetu mmoja amefanya kazi, Faisal na wengine wote, kila kati ya times zilikuwa zinaenda, unaona unafaa tunajaribu kutengeneza nafasi. Kwa hivyo mimi nafikiri tunarudi tena kwenye uwanja wa mazoezi, tutajaribu kurekebisha kile ambacho kilikuwa kinaonekana, lakini guys, hii timu inafanya transition, most of the players young players, kwa hivyo wanataka muda, sio zama, karibu wachezaji wote ni transition. Hii ni transition kwenye timu yetu ya taifa. Kwa hivyo tunahitaji kuwapa moyo wachezaji kuhakikisha kwamba wana performance, na mimi naamini muda sio mrefu timu yetu inaweza ikawa better.